Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuanzia watatu.
Ulisema tatu.
Zimekuwa ngapi?
Tatu hizo.
Ndio maana kwamba mimi ni mtoto wa kwanza katika maisha ambaye anachotabiri maana yake kinakuwa. Mama Samia ana kila sababu katika nchi hii kuipeperusha bendera nchi hii. Yanga maana yake ndio kubwa kuliko timu zote. Tunasema jambo lingine, hii ndio nchi ambayo katika mikono salama. Tumemwambia mama, jana umelia sana mama, jana umenunuka sana, kwa leo siku ya Jumatatu takupa furaha. Bajaji ya jana leo tumelipiza milioni 15 zimeenda jana, leo tumezirudisha. Mama, nakwambia tena kwa mara ya mwisho, mama yangu, ukiendelea kutuahidi hivi, fuko la taifa tutalimaliza lote, hizi pesa atachukua zote. Hii ndio Yanga ambayo tumesema msimu huu usipochukua ubingwa shirikisho, nchi itakaa nusu bendera, kwa sababu na kosi bora chochote. Tulisema Mazembe wamekanyaga, Mazembe ataingia kwenye mfumo, wameingia kwenye mfumo, wamekanyaga. Pia nyama choma ndio lile pale, mwanzo mwisho Mazembe anatamani mpira uishe. Tumesema vile pale, umemwona Mungu Kutenombe, tumesema kwa tumemwacha kwa anakaa na samani, kaingia kati ya kukutana na mwanaume, kakutana na Mudazi Yaya, kakutana na Edi Aucho, kakutana na Zaidi Mauya, kapotea haonekani, Kalaba kwa mfukoni haonekani. Brother, Yanga hii ya msimu huu tulisema wachezaji bora wote wa Kongo tunawachukua tunawaleta Yanga, ndio pale wako pale bora. Niambie sasa, nani atamzuia msimu huu? Simba nani atamzuia? Tumesema hivi, yule tumevunja utepe kwamba maana yake kama mwanamke amevunja ungo, leo maana yake tumevunja ungo, umesema kavunja ungo, si ndio? Tumevunja njia, wengine watapita. Kwa sisi nimekuwa timu ya kwanza kumfunga maana yake Mazembe nyumbani. Hao ambao wameshindwa mara nyingi, ambao madunduka ndio wamefungwa mara nyingi na hao jamaa, sisi maana yake tumeweka heshima nchi hii. Kwa mama yangu Mama Samia, narudia tena, tumepewa bendera nchi hii, tumesimamisha katika kundi hili. Huyu Mazembe nampiga nje ndani, nampiga nje ndani kwa kikosi hiki, nampiga nje ndani achomoke. Baada ya huyu kumalizika, anayefuata mbele ni ya Bamako. Bamako naenda kumdunda kwake na mdunda hapa, naongoza kundi, natakaje mbele. Tumesema Mazembe msimu huu, hawa sio Mazembe, hao ni wazembe wamezeeka. Mazembe ambao najua mimi sio hii Mazembe. Tumeleta wachezaji ambao wataweza ndani katika nchi. Tunaenda mara ya mwisho, tunaenda chama cha KMC. Hizi ni salamu kwa KMC, hizi ni salamu kwa KMC. Nyie ni watoto wa mjini, lakini sisi watoto wa mjini kuliko nyie. Tumekuja mjini kabla ya chipsi, tumekuja mjini kabla ya lami, mmetukuta, mtakuja siku ya Jumatano KMC cha kutushia muziki huu, mziki tunawapa KMC waruke nao, alafu wachomoke mzee baba, unaelewa? Leo maana yake maiti imedondoka kwenye maji, haina haja ya kusafisha mzee baba, imejisafisha wenyewe, kwa nje imesafishika. Huko mtaani madunduka tuwaambia, tafuteni wachezaji wakubwa kutoka barani Afrika kuja kushindana. Tumechoka kuwabeba, ambebeki, ambebeki. Nyie kama mamzigo mara mzigo msumari, ambebeki ndugu zangu. Msimu huu umeenda kabingwa, tulisema mmeenda katika njia nyepesi, mmetoa vibonde vibonde marefa wenzenu, mmeingia katika kundi, tukasema nyie mtakuwa ni marefa kwa sababu kundi ile mjanja mmoja, Laja ni mjanja, Laja ni mjanja, Oea ni rofa, Madunduka ni rofa, Bypass ni rofa. Katika marofa yote Madunduka yeye ndo anaongoza kubwa jinga huko chini, sio maneno. Mama Samia, waziri wa michezo, unafahamu jambo kabisa, imekuja Super Cup kwa kikosi kile cha jana cha kina Bareki kina Sawadogo, blaza, tutapigwa, watapigwa 10. Wakipigwa 10 nchi inaingia hasara, nchi inachafuliwa. Kwa maana yake hivi, kama ikiwezekana kafu waondeni hawa, bora wape Azam au wape Yanga, kwa sababu hapa nyumbani kapigwa miguu ya bajaji, wakienda Moroko hapigwi 10, hapigwi 10 hawa, hapigwi 10. Mnamwona pale engineer. Hizi ni salamu kwa engineer Saidi, kazi kubwa ambayo unayofanya katika klabu ya Yanga, kazi kubwa ambayo unayofanya katika nchi hii. Jina lako siku ambayo kuondoka duniani, jina lako taandika kwa wino wa dhahabu. Umeleta wachezaji wakubwa barani Afrika, mmemleta Mayele kutoka Kongo, umemleta Aziz Ki kutoka Ivory Coast, umemleta Aucho brother, umemleta Aucho kutoka Uganda, umemleta Aziz Ki kutoka Burkina Faso, lakini hakuwa anachezea Ivory Coast ASEC, si ndio? Umemleta pale Leo Malisa mzee baba, Lambert Mtambala.
Mtu wa Kongo, mtu wa Kongo hatari sana.
Sasa hiyo ndio personal defender Bakari Nondo Mwamnyeto. Msimu uliopita amenyua beki bora, lakini msimu huu kazaliwa upya mzee baba. Tumemleta Kennedy Musonda, Kennedy Musonda tumemleta kwa jina.
Hadi mashindano ya kabingwa ndio kaonesha thamani. Tumemleta Mudathir Yahya, fundi wa mpira. Kaja Yanga tu mzee baba. Kaoa, kapiga goli, mwanamke akapata mimba.
Bwana mwalimu, tumalize na hili hapa hili. Yalikuwa yanaongelewa sana maneno mengi sana hususan kwa Mudathir Yahya pamoja na Msonda, lakini leo hii tunaona hao ndio wamepachika mabao kwa klabu ya soka ya Young Africans. Pengine labda usajili umetiki.
Kaka, tulisema hivi, Mudathir hamna mtu ambaye asimjua kiwango cha Mudathir Yahya. Mtu ambaye asimjua Kennedy Musonda. Msonda akiwa Zambia kapiga goli 11 assist 2, si ndio?
Ndiye alikuwa amekata.
Na sisi tumemsajili kwa ajili ya mashindano ya shirikisho na klabu bingwa. Huku ligi kuu tushachoka. Tumechukua mara 28, 60 na nini? Haya ndo mashindano yake. Mudathir namba 6 na national team. Unanielewa? Kwa maana yake standard yake tunafahamu.
Na ndio leo mechi.
Kakaa pale kati kachukua kote kaweka mfukoni brother. Sio, unanielewa? Tunasema hivi, hizi ni salamu kwa timu ambazo zinakuja mbele. Kwa Mkapa hapa ni machinjioni. Na nilikwambia jana, hawa Mazembe kaonesha kaburi. Kaburi amekufa Simba miaka yote. Kaburi amekufa Azam. Kaburi amekufa National Ahly. Kaburi amekufa Saagabu Angola. Hawa wote wamekufa katika kaburi hili.